Nipo na Farahani Kihamu, mchambuzi wa soka, mara baada ya mchezo wa Simba na Ihefu kutamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Umeutazama mechi na tulikuwa pamoja pale tunatazama mechi hii. Pengine umeondoka na kitu gani mara baada ya Simba kuondoka na 2-1, nikimaanisha alama tatu?
Kitu cha kwanza ni ubora wa Simba Sports Club kwa maana ya wachezaji pia. Kwa wakati mwingine tactics za mwalimu zinapokwama lazima individual brilliance iweze kuchukua nafasi. Kwangu mimi namna ambavyo Moses Phiri ameingia kwenye game na kitu ambacho amekionesha kilikuwa kina maana kubwa sana. Kanuni kubwa zaidi jeshini wanasema kuna kanuni mbili. Ya kwanza, jenerali akosei. Kanuni ya pili wanasema kama jenerali anakosea, rejea kanuni ya kwanza ambayo inasema jenerali akosei. Moses Phiri ni mchezaji ambaye mashabiki wanafahamu uwezo wake, watu wengi wanafahamu nini ambacho anaweza akakifanya. Kelele ambazo watu wanajaribu kupiga zina maana kubwa. Kila ambavyo watu wamepiga kelele na Moses amepewa nafasi, amekuwa akistep up na akifunga. Game dhidi ya Singida ilionekana tayari iko shingoni, lakini Moses Phiri akaja akaibadili game. Game dhidi ya IF leo hii akaibeba tena game. Mbeya pia ilikuwa the same case. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwangu mimi anaondoka kwenye vitabu vyangu kwamba anaweza kuwa msaada mkubwa sana kwa Simba.
Mechi hii imeamuliwa kwa mbinu za walimu ama quality ndio imeamua?
Cha kwanza ni mbinu za mwalimu, cha pili ni quality, za ubora wa kikosi. Ihefu ana kikosi kizuri sana. Moja kati ya timu ambayo uibezi kutokana na ubora ambao amekuwa nao. Kwa hiyo kwangu mimi lazima niipe credit kubwa sana Ihefu namna ambavyo wanacheza. Mwalimu Zuberi Katwila ameitengeneza timu yenye ushindani mkubwa. Amekuja sasa hivi Basena anafanya kazi kubwa sana ambayo inavutia. Kwa hiyo umeona leo namna ambavyo walikuwa wanacheza ni timu ngumu sana. Cha kwanza wana physique kubwa. Unaikumbuka ile Mbeya City ya Juma Mwambusi. Timu za Mbeya, historia kubwa ya timu za Mbeya ni physique. Wana physique kubwa sana, wanatokea sehemu ambapo hali ya hewa ni nzuri sana ya kufanya mazoezi. Kwa leo dhidi ya Simba uliwaona Simba ametoka game ngumu sana dakika 180 dhidi ya Al Ahly, afu leo anakutana na mechi kama ile. Kwa hiyo mwalimu aliemploy mbinu nzuri na ndio maana ni katika game ambayo alifanya sana substitution. Ametoka Kibu, ametoka Cletus, ametoka Saido, Sadio Kanouté, kwa maana ya kwamba game ilikuwa inahitaji energy. Ndio kitu ambacho amekuja nayo siku ya leo. Kwa hiyo hutakiwi kukariri na Robertinho akariri timu, akariri opponent wake, ndio kitu ambacho kinamsaidia kwa kiasi kikubwa.
Pengine umegundua chochote kwenye hili, Simba wanapofunga wanashindwa kulilinda lile goli lao? Kuna kitu chochote ambacho umegundua kinachowasumbua Simba?
Jose Mourinho wakati anafundishwa mpira aliwahi kuambiwa timu inahitaji kuwa na shetani na malaika. Timu lazima iundwe na shetani na malaika. Historia ya Simba ukiikumbuka vizuri miaka ya nyuma, Victor Costa alikuwa ni center back. Lakini unahitaji mtu mwingine mwenye roho ngumu sana ambaye partner yake lazima awe na roho ngumu. Ukimtazama Che Malone, Henock Inonga wanafanana na aina ya uchezaji. Wote ni smart defenders ambao mchezo wao si wa kuwatisha sana ma forward. Ni watu ambao tu wanakuja wanachukua mpira wanaondoka smartly. Lakini anayekosekana ni mtu ambaye ana uwezo wa kugonga na kutembea vizuri. Wanaruhusu kwa sababu ya aina ya mchezo ambao Simba anacheza. Simba hajawahi kuwa na mchezo wa kugusana, anacheza mpira wa space na kuhitaji watu wacheze. Lakini wanachokikosa eneo la mwisho ni eneo la ushambuliaji, mipira haikai. Kwa hiyo unakuta mara nyingi sana watu wanakuja kwenye lango, ndio kitu ambacho imekuwa na effect kubwa sana. Lakini hii inatibika, inatibikaje? Inatibika lazima kama ulitazama game vizuri, alivyoingia Moses Phiri, uliona Saido alikoenda akaenda pembeni, Luis Miquissone akaenda pembeni. Maana yake ni kwamba unasababisha overlapping fullbacks hawapandi hawa watu wa pembeni. Una mtu kama Fabrice Ngoma katikati na Mzamiru, timu ina stabilize. Kwa hiyo kinachokosekana ni mtu ambaye atafanya timu isitembee. Na ndio maana kuna wakati watu wajiuliza kwa nini John Bocco? Kwa nini John Bocco? John Bocco ana uwezo wa kutembea kwenye ule mstari wa kwanza wa mpinzani, kutompa uhuru. Kibu pia anafanya kwa kitu ili iweze kuilinda defense. Lakini cha mwisho lazima upongeze opponents ambao Simba ameruhusu magoli kwao. Wanafanya kazi nzuri pia. Ni timu ambayo lazima ufanye makosa, ndio mpira wa miguu, makosa yanafanyika, una retrieve kwenye uwanja wa mazoezi, una learn from mistakes. Kwa hiyo sio story Simba kuruhusu, story ni kwamba kwa nini hajapoteza mchezo wa 28 hivi sasa. Hiyo ndio story.
Bado tuendelee kumpa muda Miquissone.
Sawa.
Mimi binafsi yangu ningekuwa mwalimu, niwahi kumuuliza mtaalamu mmoja wa nutrition, nafikiri juzi, Luis Miquissone anastahili kuendelea kucheza kwa sababu yeye aliniambia tu kitu kimoja kwamba Luis Miquissone hana fitness hivi sasa Na anafanyiwa programu ya kupunguza uzito. Huwezi kufanya programu ya kupunguza uzito alafu unakuja kwenye dakika 90 za mchezo. Ingekuwa sahihi sana wasiwe na pressure ya Miquissone kurejea haraka kucheza. Ilikuwa sahihi kumwacha hata mwezi mmoja, miezi miwili afanye programu yake amalize. Aje kwenye mazoezi mepesi, aingie kwenye playing time ambayo pia itakuja dakika taratibu taratibu. Ni hatari sana kuendelea kumtumia Miquissone wakati ana programu ya kupunguza uzito. Anatakiwa afanye programu ya mechi alafu aingie tena uwanjani. As long as timu ina perform, ina wachezaji ambao wanaweza kufanya ambacho Miquissone anaweza anakifanya, basi wangempa nafasi Miquissone kwa sababu ni mchezaji ambaye ana potential kubwa, kila mtu anafahamu ubora wake. Kinachoendelea ni kwamba atapoteza confidence yake, atapoteza fitness zaidi ambayo itakuja kuwa athari kubwa zaidi. Kwa hiyo kwangu ni mchezaji ambaye kila mtu anafahamu ubora wake. Ni kama Fabrice Ngoma wakati anasajiliwa wengi walikuwa wanasema ni majeruhi, lakini form is temporary but class is permanent. Kwa hiyo Miquissone anahitaji tu muda wamfanyishe mazoezi, amalize programu, arejee uwanjani.
Kwa namna
Current Yanga umeona current Simba Novemba 5 wanakutana.
Dabi ya Kariakoo ni tofauti, sehemu ambapo profesa wa chuo kikuu anafikiria sawa na mwanafunzi wa darasa la pili, sehemu ambapo wabunge hata kama ni wapinzani wanaongea lugha moja, baba na mama wanalala mzungu wa nne, baba na mtoto waongeleshani. Hiyo ni mechi ambayo zaidi ya kile unachokiona kwenye kujiandaa. Simba na Yanga ni mechi ya nje ya uwanja kabisa. One thing about football is not about football. Kwa kwangu mimi ni mechi ngumu sana, ni tofauti sana, bila kujali fomu ya Simba, bila kujali fomu ya Yanga, ile ni dabi ya Kariakoo.
Farhani, umejibu kisiasa.
Ndio dabi ya Kariakoo. Simba alishawahi kuja hapa na kikosi cha kawaida sana, ile Simba ukawa, lakini Yanga alikuwa atoki. Watu walishawahi kuzimia 3-3 hapa kama wanakumbuka. Hiyo ndo dabi ya Kariakoo. Duniani kote dabi haijawahi kutambulika, haijawahi kuchambulika. Madrid leo na El Clasico amepoteza game nyingi, leo dakika chache amemaliza mchezo.
Kapumzike.